La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu wa Kiislamu, tukiwa tupo katika mwezi 29 au siku ya 29 mwezi wa Ramadhani, na kwa kweli Ramadhani ndio imekwisha. Ndugu yangu wa Kiislamu, tufanyeni toba siku hii ya mwisho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu wa Kiislamu, jana nilieleza kwamba leo tutaelezeana baadhi ya sunna katika siku ya Idi au baadhi ya mambo yanafanywa katika siku ya Idi. Siku ya Idi ni siku tukufu sana, ni katika siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitukuza kwa utukufu wake. Ndugu yangu wa Kiislamu, katika siku za Idi tumewekewa ibada sisi kama Waislamu, sio tumewekewa kama ni mchezo, kama vile tulivyoelezana jana kwamba ilikuwa wakati wa ujahilia watu wakizifanyia mchezo. Sisi tumebadilishiwa kutoka kwenye mchezo sasa ziende katika ibada. Ziende katika ibada. Ndio maana tunaambiwa kwamba lazima sunna, miongoni mwa sunna kwamba watu watoke, wanaume kwa wanawake, wadogo kwa watu wazima, watoke waende wakaswali salatul Eid. Na wale ambao walikuwa katika siku zao, walikuwa katika hedhi, nifasi na nyinginezo, basi wao wanaruhusiwa kutoka kwa ajili ya kwenda kuhudhuria, kupata khutba ya siku ile ya Eid na sio kuswali. Ndio maana ikasuniwa watu waswali katika viwanja ambazo zinafuata sheria au na masharti ya Uislamu ilivyo. Ikiwa hakuna, basi haijakatazwa kuswaliwa katika misikiti mikubwa ambayo inaswaliwa sala za Ijumaa. Idi inatakikana ifanyike hapo. Ndugu yangu wa Kiislamu, tutokeni na watoto wetu kwa mavazi yetu mazuri. Miongoni mwa sunna tuvae mavazi mazuri siku ile kuliko mavazi ambayo tunaovaa siku ya kawaida. Hata ikiwezekana kwa wanaume wavae makoti yao, wavae majoho, wapige vilemba vyao, wafanye wanachokitaka. Mtu asione tabu kwamba labda joho nikipiga, nikivaa koti nitaonekana shekhe, la, hakuna hicho. Siku hiyo ya Idi ni siku ya furaha, kila mmoja avae kwa uwezo aliokuwa nao. Lakini mtu aonekane amebadilika siku hiyo. Na wanawake wavae, lakini kwa kujistiri. Wao wanatakikana kujistiri zaidi, sitara yao ni kubwa, kwa sababu ile kujistiri kwao ndiyo heshima kwao, lakini kutojistiri kwao si heshima kwao. Ndugu yangu wa Kiislamu, hasa dada yangu wa Kiislamu, kuwa makini katika siku kama hii, na hasa watoto wetu wa kike. Ndugu yangu wa Kiislamu, miongoni mwa sunna ambazo zimesuniwa kabla ya kwenda kuswali salatul Eid, Mtume sallam imepokelewa kwamba alikuwa anakula chochote kabla ya kwenda kuswali salatul Eid. Hii ni sunna kubwa ambayo imesaulika katika jamii ya Kiislamu. Ndio maana misikiti inaswaliwa sala ya Eid wanaweka maji, wanaweka tende kwa ajili ya mtu kama ajala chochote, akifika pale akumbuke alau anywe maji, ale na tende. Hii ni sunna kubwa sana. Lakini kwa Idi ya mfungo tatu ambayo tumeizoea kuita hivyo, ambayo ni Idi ya kuchinja, ile unatakikana ujizuilie na kula mpaka wakati wa kumaliza kuswali ndio tuende tukale. Miongoni mwa sunna ambazo zimekuja katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Idi, ndugu yangu wa Kiislamu, ni kutembeleana. Kutembeleana jamaa, marafiki na Waislamu, tukakutana sehemu moja, tukasalimiana, tukapongezana kwa siku hii. Takabbalallahu minna wa minkum, Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zako na zangu mimi, sote kwa pamoja atukubalie, tukaombeana dua kama hizo na mengineo. Basi ni moja miongoni mwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu kama alikuwa ana mafundo na mwenzake, alikuwa na ugomvi na mwenzake, wasameane kabla ya siku ya Idi, ili siku ya Idi iwe ni siku ya furaha baina yao. Ndugu yangu wa Kiislamu, miongoni mwa sunna ni kuwapa sadaka watoto wadogo chochote kile ambacho tuchojaliwa. Ikiwa umejaliwa peremende mpatie, umejaliwa kumpatia juice mpatie, umejaliwa kumpatia keki mpatie, umejaliwa kumpatia pesa mpatie. Lakini mtoto simfukuze ukaambia wewe uishi kuomba, ndiye tabia gani mmefundishwa? Ndugu yangu wa Kiislamu, mtoto siku ya Idi aombi, bali mtoto siku ya Idi ni moja miongoni mwa sunna Mtume sallam kutia furaha ndani ya nyoyo za watoto wetu. Tuwapeni chochote kile cha uwezo wetu sisi, waone na wao wako katika siku ya furaha, na hasa wao watoto. Lakini tuwe tahadhari na wao, Kuwapeleka sehemu ambazo zitaleta fitna, zitaleta maharibiko katika dini yetu ya Kiislamu. Tuwe ni makini sana katika siku kama hiyo. Lakini pia kuna sunna ya kubadilisha njia kwa yule ambaye anakwenda kusali Idi. Anatakikana abadilishe njia na atembee kwa miguu. Lakini yule anokaa mbali na anafuata msikiti mbali atachukua chombo chake, lakini awache chombo mbali kidogo kuelekea katika msikiti kwa ajili ya kupata sunna ya Mtume sallam kwenda kwa miguu, na abadilishe njia wakati wa kurudi. Ni sunna kubwa sana ambayo tumeisahau. Wafakana Allahu lima tuhibbu wa tarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.